Na mtazamaji wa Global TV Online, ni kutoka katika eneo la Kinyerezi, Tabata, jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo tumefika nyumbani kwa marehemu Leopold Kweyamba ambaye amefariki dunia tangu Julai 26 mwaka 2019, na huyu alikuwa ni mkurugenzi msaidizi wa miradi inayotekelezwa na Umoja wa Ulaya nchini kupitia Wizara ya Fedha. Felista Masai niko mbele ya kamera na hii ni Global TV Online ambayo inakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa nyumbani kwake Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo mwili wa Leopold ulikutwa wilayani Mkuranga katika wilaya ya Pwani Julai 26 mwaka 2019 ukiwa umening'inia katika mti wa mwembe. Na kinachoendelea katika eneo hili kwa siku hii ya leo ni shughuli za kuaga mwili wa marehemu, na baada ya hapa nyumbani tutaelekea katika kanisa Katoliki la Kinyerezi Mwisho hapa jijini Dar es Salaam. Pale itafanyika ibada ya mazishi, kisha mwili utasafirishwa kwenda Karagwe, Kagera kwa ajili ya shughuli ya mazishi ya mpendwa wetu ambaye ametangulia mbele za haki. Endelea kukaa karibu na mitandao ya Global TV Online, Facebook na Instagram ambayo ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Kupitia mitandao yetu tutakuletea habari zote zinazohusu msiba huu wa mpendwa wetu ambaye ametangulia mbele zake tangu Julai 26 mwaka 2019. Na mtazamaji wa Global TV Online, tayari tumeshafika katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Bonaventure hapa Kinyerezi Mwisho jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona ni paroko msaidizi Dennis ambaye anaongoza ibada hii ya mazishi ya Leopold Kweyamba. Hiyo ndio mwili wa mpendwa wetu Leopold ukiingizwa kanisani kwa ajili ya kufanyiwa ibada maalum na kisha utasafirishwa kuelekea kule Karagwe mkoani Kagera ili kupumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Ikiwa maisha yetu ya hapa duniani, yaani haya tunayoishi, yana uhusiano mkubwa sana na maisha yale tutakayoenda kuyaishi, maisha ya umilele kule mbinguni. Swali tunalojiuliza ndugu zangu mchana huu, swali tunalojiuliza sisi wote ambao tumeguswa kwa namna ya pekee na msiba huu wa ndugu yetu Leopold, tunajiuliza ndugu zangu, je, sisi sasa tuishije? Tuishi vipi ili nasi tukishapita katika maisha haya tuweze kustahilishwa maisha yale ya umilele? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hilo ni swali ambalo halikwepeki kwa kila mmoja wetu tulioko mahali hapa. Ni lazima tuangalie uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu tunaposafiri, maana imani yetu ni kwamba hapa duniani sisi ni wasafiri, tunapita, lakini tuweke uhusiano wetu kwa namna gani ili basi tuweze kukutana na wale waliotutangulia. Na katika kutafuta jibu Ndiyo Kristu aliye kielelezo cha maisha yetu sisi tulio wafuasi wake, tunaoamini katika ufufuko wa Bwana. Yesu anatupa jibu kupitia Injili tuliyoisoma sasa hivi. Injili ya Mathayo inatupa jibu tunapotafakari namna ya maisha yetu. Yesu anatuambia wale watakao urithi ufalme wa mbinguni ambao umewekwa tayari kwa ajili ya wenye haki. Kwanza anasema ni wale watakaoketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na anatuelezea ni akina nani hawa ambao watapata nafasi ya kuketi mkono wa kuume wa Mungu, yaani watakaopata nafasi ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Na ndiyo anatoa mfano, ni wale ambao nilipokuwa na njaa walinipa chakula. Watakaorithi ufalme ni wale ambao nilipokuwa na kiu walininywesha.
Mtazamaji, kama binadamu hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kuwa tunaamini wote safari yetu ni moja. Kwake tumetoka na pia kwake tutarejea. Jambo lilobaki ni kumshukuru Mungu, ingawa kibinadamu ni ngumu, majonzi lazima yatawale mioyoni mwetu, lakini hatuna budi kwa kuwa sote njia yetu ni moja. Kama unavyoona bado waombolezaji wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wetu, na zoezi hili likikamilika moja kwa moja sasa itakuwa ni safari ya kuelekea kule Karagwe mkoani Kagera kwa ajili ya shughuli ya mazishi ambayo itafanyika Jumamosi ya Agosti 3 mwaka 2019 kule kijijini kwao, ambapo tayari mama mzazi wa Leopold pamoja na mtoto wake Doris wameshatangulia kule mkoani Kagera kwa ajili ya kusubiri mwili wa mpendwa wao ambao utafika kijijini huko siku ya kesho. Mtazamaji unayetazama ni Global TV Online, na tumedhamiria kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam, lakini kaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram ikiwa ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Unanisikia hivi sasa ni Felista Masai, na anayewezesha kuiona picha nzuri kabisa ya tukio hili ambalo linaendelea katika kanisa hili la parokia ya Mtakatifu Bonaventure ni Anton Kamonga. Endelea kuitazama Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.